Majani ya mtango na nguvu ya kupambana na kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu unaenezwa kwa kula chakula ama kunywa maji yenye vimelea vya ugonjwa huo. Mgonjwa akichelewa kupata tiba anaweza kufariki dunia. Dalili za awali za kipindupindu ni kuhara kawaida ambako huanza ghafla na kufuatiwa na kuharisha mfululizo. Mharo wake huwa laini na wenye majimaji yenye rangi kama maji yaliyooshewa mchele. Pia mgonjwa hujisikia kizunguzungu, kutapika, maumivu makali ya tumbo, kiu na kutotulia sehemu moja. Ukiona dalili hizo, nenda haraka hospitali au anza kutumia jani la mtango kwa kuzingatia maelezo haya. Chuma majani ya mtango ya kutosha, kisha tengeneza juisi nyingi na nzito. Changanya juisi hiyo na maji ya madafu mawili makubwa. Kunywa glasi moja kila baada ya saa moja. Unaweza kutumia hasa unapokuwa mbali na hospitali. Inasaidia sana kwa maradhi hayo. Au chuma majani ya kutosha ya mchaichai. Weka katika chombo cha kuchemshia, ongeza lita 3 za maji. Chemsha hadi yabaki lita 2 maji hayo. Kunywa glasi 2 kila baada ya saa 2 hadi unapoona unafuu. Kisha endelea kunywa glasi moja kila baada ya muda huo. Ugonjwa huu unapompata mtu humshambulia sehemu za chini za utumbo mdogo. Na kwa kawaida mgonjwa hujisikia maumivu makali. Chanzo kikuu cha kuenea kipindupindu ni nzi ama maji ambayo yana wadudu wa ugonjwa huo. Jamii inashauriwa kuwa usafi unaweza ukafanya ukazingatia ili kuondokana kabisa na hali hiyo. Cha kufanya, safisha mazingira yako yote ambayo yanazunguka chakula chako. Pia nawa mikono yako kila unapotoka chooni na kula chakula kilichopashwa moto iwapo kilikuwa kimepoa, kuepuka kula vimelea vya ugonjwa huo. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja na tunatibu kutumia tiba lishe na virutubisho. Pia unaweza ukapiga simu namba 0745900600. Nyote mnakaribishwa. Karibu mtaalamu Mandai hakuhudumie. Maana yake hapa ndo sehemu pekee ambayo wewe unaweza ukapata na ukajua vitu kwa kina zaidi.